Jambo la kwanza ni walinzi. Utaona umezungukwa na watu ambao hawana nia njema. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni wale ambao wanakaa katika malango ya gereza, yani wenye funguo. Jambo la pili, aliyekupeleka gerezani kuna lengo anataka atimize kwa muda aliyokusudia, lakini kwa maombi ya watakatifu akiweka juhudi, akiweka bidii katika kuomba kwa umoja, kwa mshikamano, hayo makusudi, hayo malengo hayatatimia kama ilivyoandikwa. Pia jambo la tatu, usingizi wa kiroho. Katika mambo mengi yanahusiana na kumpa Bwana Yesu Kristo utukufu, yani utumishi wa kumtumikia Mungu, wewe utakuwa mzito wa kuwafanya mambo hayo. Jambo la nne, maisha kufupishwa, kudharauliwa na kupungukiwa. Kwa hiyo wanapoifunga hiyo mikono, wanafunga hizo baraka. Jambo la tano, unakuwa huwezi kuhubiri Injili sehemu mbalimbali na utakuwa mtu wa kukimbilia maovu. Hii ni kwa sababu silaha ya utayari miguuni imeondolewa na miguu yako itakuwa inakimbilia maovu. Sasa kama mikono yako imefungwa, huwezi hata kushika Biblia, ni wazi utatembea njia ya giza. Cha sita, unakuwa uchi, vazi la wokovu linakuwa limeondolewa na watakuvika ya kwao yasiyompa Bwana Yesu Kristo utukufu. La saba na la mwisho, macho kuharibika na kuchakaa. Hii ni kwa sababu ya masumbufu. Unakuta tangia kipindi umekamatwa mpaka umewekwa gerezani, kuna mambo kadha wa kadha unapitia, ni masumbufu ambayo watesi wanakupitisha. Sasa unapopata kumwombea mtu kama mwana maombi, unatakiwa ujue hivi vipengele. Unashuhudiwa mtu fulani anatakiwa atolewe katika vifungo. Kama unavyoona waliweka bidii. Unapoomba mtu akombolewe, ni vizuri kuomba kufocus kitu fulani. Kwa mfano, unasema unatakasa macho yake, unarejesha macho yake, unarejesha ufahamu wake, utayari wake, mavazi yake unamvika, kila kilichoibiwa unakirejesha, unaonyosha mkono wa Bwana, anawafunga hao walinzi. Haleluya. Kwa hiyo huu ni mwongozo wa kumwombea mtu ambaye amefungwa gerezani. Unaweza ukawa unaona ya maono kwamba naona mbona niko peku, sina viatu, mavazi siyaelewi, mara nyingi maono yangu nayapata nazungukwa na watu ambao siwajui. Macho yako ni kama vile unaona vitu afu vielewi au huoni vizuri au umeishiwa kuona kabisa, yani ndoto, maono upokei, kwa sababu Mungu anasema nasi kupitia hivyo. Ukijiona vile vile ni mzito wa kusoma neno, kufanya kazi ya Mungu, hivi ni viashiria kwamba upo kifungoni. Kwa hiyo unahitaji kufunguliwa, na ukifuata hizi hatua, Mungu ni mwaminifu kwa sababu hii ni neno lake. Sasa hii ni baadhi tu ya vipengele, sehemu saba, sio vyote. Kuna vingi, kwa sababu ukisoma Biblia unakuta wapo watumishi wengi waliowekwa gerezani, lakini hii ni sehemu tu, sehemu nyingi, kwa sababu sisi tu viungo. Mimi kama kiungo nimefichulia hizi sehemu, basi naamini Mungu unapozidi kusoma neno lake atakufichulia maeneo zaidi zaidi ya kuwa nayo makini. Amen.